Kocha wa Mamelodi Sundowns naye aliweza kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao uliweza kupita hapa ambao uliweza kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mara nyingi alizungumza ni kuhusiana na ubora wa wachezaji ambao walikuwa wanakipiga mabeki wa Dar es Salaam Young Africa kwa namna walivyoweza kuwakabili mabeki washambuliaji wake wa Mamelodi Sundowns wakina Peter Shalulile. Na gazeti la Mwanasport nalo limeweza kuandika kuhusiana na ukuta wa Dar es Salaam Young Africa na kwa namna mfumo ulivyotumika. Kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena akizungumzia safu ya ulinzi ya Yanga alisema ukuta huo ulifanya kazi ya viungo wao na hata washambuliaji kuwa ngumu kucheza kwa kuwabana vizuri. Hatukuwa wazuri katika kuzalisha pasi za mabao. Nirudie kusema tulicheza dhidi ya timu yenye ukuta mzuri. Mabeki wa Yanga walicheza kwa kiwango kikubwa kwa ubora kama ule, sitashangaa kama mtaona washambuliaji wangu hawakufanya kitu. Tunakwenda kujipanga na mchezo wa marudiano. Kocha wa Mamelodi Sundowns Mokwena aliweza kuzungumzia kuwasifia akina Jobu, akina Mwamnyeto pamoja na Baka kwa namna walivyocheza. Kocha huyo alisema naamini mechi ya marudiano itakayopigwa Pretoria, Afrika Kusini itakuwa ni ngumu kwa kila mmoja, kwani mchezo bado upo wazi kwa kila mmoja, licha ya ukweli ipo nafasi nzuri, kwani sare ni aina yoyote ambayo inawavusha kwenda nusu fainali kwa faida ya bao la ugenini. Hii ilikuwa ni sare ya pili kwa Mamelodi kuipata mbele ya Yanga ikiwa ni ugenini kwenye zilipokutana katika mechi za raundi ya pili ya michuano hiyo. Kwa mwaka 2001 tunakumbuka walitokaga sare ya 3-3 na baadaye Dar es Salaam Young Africa wakaenda kufungwa kwa goli 3-2, jumla ikaisha kwa aggregate ya goli 6-5. Kwa hiyo ni kitu ambacho aliweza kukizungumza. Na upande wa Job naye aliweza kusema mechi hiyo ilikuwa ni mechi kubwa na mechi ngumu, lakini wao walijitahidi kama wachezaji kuweza kutambua thamani ya timu yao na kuhakikisha wanailinda vizuri kwamba timu inafanya vizuri. Na tunajua ukuta wa Dar es Salaam Young Africa ulivyo. Unapozungumzia Mwamnyeto, ukimzungumzia Baka, ukimzungumzia Jobu pamoja na Lomalisa na Yaya, ni miongoni mwa timu ambazo zina mabeki wazuri kwa hapa nchini Tanzania. Kwa uwezi kuacha kuzungumza kwa timu za Tanzania ambazo zina mabeki wa bora hata Afrika, kwa sababu wachezaji hao wote mara nyingi wanaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na kwa ni wachezaji ambao wamezoeana na wanajua, kila mtu anajua madhaifu ya mwenzake. Kwa ni kitu ambacho akiwasumbui wao kama wachezaji, na ndio mara nyingi husaidia na kuongeza hamasa ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo sisi tunasema tu endelea kutufuatilia The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi tunakuahidi kuhakikisha tutakuwa tunakupa habari ambazo ni za ukweli na za uhakika kutoka pande zote za dunia. Sisi The Home Sport tutakuwa tunakupa kikubwa. Follow Instagram yetu ambayo tunapatikana kama The Home Sports na TikTok tunapatikana kama The Home Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ.